But even as ODM took Mombasa by storm, Wiper Movement leader Kalonzo Musyoka was in Kisii County, faulting the Jubilee administration for allegedly discriminating against certain parts of the country. Kalonzo claimed that Jubilee was selective in the manner it had compensated victims of the 2007 post-election violence. Addressing supporters at Tendere grounds, the former vice president accused the government of ignoring opposition strongholds.
Nyinyi mlipokuwa IDPs, kwa sababu korera zangu ni wakarimu zaidi, nyinyi mkaja mkakaribisha ambao walitoka Trans Nzoia, waliotoka Kericho, waliotoka Molo, wakawa integrated. Hiyo haimaanishi kwamba wakati wengine walikuwa wanalipwa ridhaa kwamba Wakisii wakanyimwa. Hiyo ni bahati, hiyo ndio sababu moja ya kupeleka Jubilee nyumbani. Si Wakisii wengine waliumia? Si Wakisii waliumia? Mali yao ikaharibiwa. Hata pale Chebilat, nakumbuka Chebilat ilichomeka yote, hakuna mtu alilipwa hata ndururu Mkisii. Kwa hivyo serikali ya Jubilee ikalipa wale wengine na Wakisii hawakupata hata ndururu.